Naam, karibu sana ndani ya Melissa TV Kenya. Naitwa Fanuel Shikuku na leo hii tumetembea katika kanisa hili la Jesus Evangelistic Ministry ambalo liko katika mitaa hii ama sehemu hizi za Mukuru kwa Njenga ambako niko na mwanahabari mwenza ambaye bila shaka atawaambia jina lake na tukaweze tu kuingia katika ile sehemu ambayo tumetembelea mtumishi wa kanisa hili ambaye ni Pastor David Mwaura. Bwana Okemwa, unaweza sema kitu moja?
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Okema Brian, ni mwanahabari katika runinga ya Melissa TV Kenya, na siku ya leo tumeweza kutembelea kanisa hili, kanisa la Jesus Christ Evangelistic Ministries ambayo tuko na Pastor Mwaura David. Tutaenda kuzungumza moja kwa moja na tutaenda kuona ni yapi yale ambayo pastor ameweza kutuandalia siku ya leo.
Bila shaka ukiona tuko na Pastor Mwaura ambaye ni mtumishi tu katika kanisa hili, licha ya kuwa sisi tunamjua kama Pastor David Mwaura, lakini labda atawaambia jina lake yeye kamili ni nani na awaambie anafanya nini na mahala hapa labda aliingia lini, nyumbani ni wapi, unajua tena hii ni Nairobi. Pastor, unaweza elezea tu wana Melissa kwamba labda unatoka wapi, unafanya nini na hapa Nairobi na mambo kama hayo. Baada ya hapo ndipo sasa tutaingia katika kile kitengo cha kutaka kujua zaidi kwamba ulianzaje mambo ya huduma ya kanisa.
Habari ya msikilizaji wangu wa Melissa TV mahali pote unanitazama. Kwa majina ni David Mwaura Njeri ambaye ametoka Murang'a, ambaye tena Mungu akamsaidia kuingia Nairobi na tuko hapa Nairobi sasa.
Asante sana. Anaitwa David Mwaura Njeri ambaye ametoka upande wa Murang'a huko ambako bila shaka bila kukosea tu ni sehemu za kati mwa nchi ambako ni marafiki zetu ambao wanatoka katika sehemu ya kati mwa nchi. Na Pastor, labda mwingine anajiuliza Pastor Mwaura akafika vipi akawa mtumishi wa Mungu ambaye sasa anafanya mambo haya ya kanisa? Je, ulianzia wapi? Labda Mungu alikuita ukiwa wapi na mambo kama hayo, ukaweze tu kuelezea wana Melissa kwamba haya yote yalianza vipi?
Yote mimi kabla nifike mtumishi nilikuwa mtu ambaye analewa, nilikuwa mtu ambaye anakunywa pombe, alikuwa amekufa moyo, alikuwa ambaye hana hope. Lakini kwa siku moja Mungu akaniongelesha na nikaongelesha niko yangu anipeleke kwa kanisa, na kutoka hapo nikashikamana pamoja na Mungu, na kutoka hapo sijamwacha, mto wangu ulianza hapo.
Bila shaka anasema kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mtu amepotea ama amepotokwa kidogo, lakini tunashukuru Mungu manake akaweza kumuokoa na akaweza kumuita akaanza kufanya kazi hii. Labda Bwana Mwaura, kanisa mara mingi linakuwa linajihusisha sana na mambo ambayo ni ya kijamii, na jinsi vile unaona mahali hapa ni katika mitaa hii ya mabanda ambako ni mitaa ya Mukuru kwa Njenga ambako wengi hapa wanaokaa hapa ni watu ambao maisha yao kidogo ni ya kichochole. Je, nyinyi kama kanisa wakati mnaweka kanisa hili mahali hapa mlifikiria vipi kuhusu hawa watu na kanisa yenu hapa?
Vile sisi Mungu ametusaidia kuwa hapa ni kuleta hope kwa watu wale wako hapa na kuwaonyesha ya kwamba hata kama wako chini ni watu wa maana pia wao, na wanaweza change this life for another life. Maana Mungu ndio hubadilisha maisha ya mtu. Mungu hakuumba shida, shida ni kupata tulipata, na anaweza akakuondolea ukimwamini. Maana Mungu ndio hubadilisha maisha ya mtu. Hata neno linasema hutoa maskini mavumbini, anampeleka akulanie na wafalme.
Asante sana, asante sana. Bila shaka ni katika tu ile hali ya kutaka kuleta tumaini tena la pili, manake mahali hapa ni mahali ambako wananchi wa hapa wako katika hali ya uchochole, na bila shaka utapata kwamba maovu mengi sana yanafanyika hapa, na kanisa kuwekwa mahali hapa ilikuwa tu ni kwamba wakahakikisha kwamba wanapatia tumaini watu walioko mahali hapa ili wakaweze kujiona ama kuwa katika ile hali ya kuwa na karibu na Mungu. Na Pastor, mara mingi tumekuwa na haya maswala ya makanisa ambako unapata kwamba kunakuwa na vituko ambavyo kwa mfano ukiona kile kilichofanyika kule kwa Shakahola huko upande wa Kilifi, kumekuwa na kule kwa Binzari kule upande wa Kilifi bado unapata kwamba kuna madhehebu ambayo yanahusishwa sana na maswala haya ya kufanya maneno ambayo kidogo hayaendani sana na mambo ya kijamii ambako hayako sawa. Je, nyinyi kama kanisa la Jesus Evangelistic Ministries likiwa hapa Mukuru kwa Njenga, mnachukulia mambo hayo namna gani?
Mambo kama hayo ni watu kuwa wadhaifu katika imani na watu kuwa wadhaifu katika kujiombea. Unajua, hufai kuamini mtumishi kabisa, unafaa kuamini Mungu. Tunafundisha watu kumwamini Mungu, kuomba na kufanya kazi. Maana hizi vitu zote zikiandamana, vitu kama hivyo za Shakahola hazitapatikana katika kanisa la Mungu. Lakini ikiwa ya kwamba watu wanafundishwa ya kwamba kila wakati uko church, kila wakati wewe hufanyi kazi, itafika mahali ujipate Shakahola juu unahitaji kula, kulipa nyumba. Kwa hivyo sisi kama Jesus Christ Evangelist Ministry Tunahubiri ya kwamba lazima tufanye kazi na lazima ya kwamba tuweze kujua ya kwamba tujiombee na tujue neno. Si kila wakati ni pastor anakuombea. Pastor ni kama njia tu, kama vile Yesu alikuja ako ndani yetu na sisi tunatengeneza njia. Kwa hivyo tunafundisha watu kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu na wafanye kazi.
Lakini Pastor, mwanzoni ulisema kwamba nyinyi kukuja katika sehemu hizi kufanya huduma hapa ni kupatia watu imani na kuwapatia lile tumaini, na unapata kwamba wengi wanakuwa na ile dhana kwamba unajua ukiwa karibu sana na Mungu labda kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye tuseme sasa ni mhubiri, wanakuona ni kama mtu ambaye uko na ukaribu sana na Mungu. Chochote ambacho utakuwa unakisema watu wanakiona ni kama ni cha ukweli. Unaposema kwamba labda watu wasikuwe na wanaamini pasta sana, labda utakuwa unataka kutoa watu karibu na Mungu, maanake watu wanaamini kwamba pasta akisema amesema, na ndiposa hata unaona mambo ya Shakahola yalifanyika kwa sababu wakiona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na amesema hivi, basi kuko hivyo. Je, unaposema hivyo labda inaweza toa watu kuwa karibu na kanisa ama inaweza fanya namna gani?
Mimi nimesema hivyo maana watu hawapendi kusoma neno, wanataka kusomewa. Unajua hata kama ninahubiri, ninakupa direction uende ujisomee, ili pia wewe upate nguvu. Pasa ni kitu cha muhimu sana kwa watu. Yeye anaelekeza watu, nao watu wajisomee. Unajua ni kama saa hii nimekupe kazi, usipofanya kazi utapata mshahara. Kwa hivyo pia sisi watumishi tunaleta direction kwa watu, watu washike ile direction, nayo ile direction iwasaidie, si ati watu waamini. Juu mimi ni mwanadamu kama mwingine, nakula, lakini ule Mungu tunaongea juu yake hakuli na hakunywi, but sisi tunakula, tunaoa, tuko na boma. Kwa hivyo tunataka waamini Mungu zaidi kuliko sisi. Sisi we are direction.
Asante sana. Anasema kwamba wao ni watu ambao tu kidogo wanafanya mwelekeo. Pastor, kuna ni changamoto gani ambazo ukiwa mahala hapa wewe huwa unazishuhudia, unapitia ukiwa maanake kumbuka kwamba hapa ni mahali ambako mambo mengi sana yanafanyika, haswa mambo ambayo kidogo ni ya kiuovu. Wewe kama umekaa hapa kwa muda ambao umekaa hapa, labda ni changamoto gani ambazo umepitia hapa?
Changamoto zile tunapitia ni kupatana na watu wanadanganya wana shida, lakini hawana hiyo shida, wanataka wasaidiwe. Vitu kama hiyo ndio tunapatana nazo. Na mtu anakuja ako na shida asaidiwe, lakini si shida. Unapatana hata na watu wengine wa uongo. Hata kuna watu wanaingia hapa anajifanya ametumwa na Mungu, but ako na uongo. Anawaambia nitafanya hivi, nitawanunulia hivi. Akimaliza anataka mumsaidie. Sasa unaona anasema yeye atakuwa msaada, but after hayo kumbe ameficha maneno ya utamu, bali anataka kuna kitu anataka after hayo. Hizo changamoto ndio tunazipata hapo.
Na labda upande wa labda tuseme usalama, manake hapa ni mahali ambako na kando na usalama, ningelipenda pia uongelelee jambo la miadarati katika sehemu hii ya Mukuru kwa Njenga. Je, wewe kama pasta, usalama wa hapa unauona namna gani na tunaweza fanya namna gani, ama nyinyi kama kanisa mna mpango gani kuhakikisha kwamba mambo ya miadarati mahali hapa inaweza kutokomezwa kabisa?
Mahali hapa ni kuomba, kujaribu kuongelesha watu juu mahali hapa insecurity inakuwaga si mzuri, pia mihadarati iko juu sana. Lakini huwa tunajaribu tu kuweka urafiki na vijana, kujaribu kuongelesha, kuhubiri hiyo injili tu ya tujaribu tu kupei hawa vijana hope. Juu kuna mwingine anakunywa hiyo mihadarati juu amefika mwisho, hana tumaini na hana hope. Sasa sisi kama kanisa, kazi yetu ni kukaribiana na wao na kuongelesha, kuwape hope, kuwaambia ya kwamba mihadarati si mwisho, kuna maisha mengine.
Bila shaka kumbuka ni Shikuku Fanuel hapa niko katika Melissa TV Kenya, na leo hii tumetembea katika kanisa hili la Jesus Evangelistic Ministries likiwa tu katika sehemu hizi za mitaa ya Mabanda hapa Mukuru kwa Njenga, na tuko katika ile coverage ama ile conversation naye Pastor David Mwaura ambaye ndiye mtumishi wa Mungu katika sehemu hii ambaye ndiye baba wa kanisa hili kama kiongozi wake. Na kumbuka tuko katika tu masuala ambayo tunaongelea masuala ambayo ni ya kijamii, masuala ambayo yanaguza tu binadamu wa kawaida. Manake kumbuka tuko katika sehemu ambayo watu siku zote huwa wanakuja ni katika hali ya kutaka kupata lile tumaini. Na nilipowaambia hapo kwa mwanzo ni kwamba siko peke yangu, bali niko na mwanahabari mwenza ambaye ni Brian Okemo ambaye bila shaka nitamu pasia tu kipenga hiki akaweze kuendelea na masuala mengine mawili matatu, ndiposa tena nikaweze kurejelea ili tukaweze kuendelea. Asante sana Bwana Brian, karibu.
Asante sana Bwana Shikuku kwa kunipatia nafasi hii ili tukaweze kunongonezana na pasta. Labda pasta, nikikuuliza swali manake hapa katika hiki kijiji hapa Mukuru kwa Njenga inaaminika kwamba ni kitongoji duni. Wakati mwingine Huwa unapata kazi ngumu labda kulipa rent. Huwa unafanya aje kuhakikisha kwamba umefikiana na kulipa hiyo mambo na pesa ile za nyumba?
Unajua sasa hapa hivyo unasema maisha ni ngumu hata kulipa rent. Pia hata mimi hata kama nahubiri pia mimi ni mwanabiashara. Nafanya biashara at least nihakikishe ya kwamba watu wale tunaongoza ama wale nahubiria hawajaumia. Unajua ni vizuri kuonyesha ya kwamba vile ninaambia watu ya kwamba mambo ya Mungu pia na mimi pia nafanya kazi. Na ninajua ya kwamba ninapofanya biashara wale wakifanya wakitoa pia na mimi natoa. Na waonyesha mfano. Maana kiongozi ni mfano. Si ati nawaambia naenda mbinguni na mimi ninakunywa pombe, hapana. Nawaambia mambo ya mbinguni na pia mimi ninashika. Kama ni kulipa rent, pia mimi nafanya biashara na ungana na wao. Kama ni vitu hizo za kuendeleza kanisa, lazima tuungane na washirika ili kuwape hope pia wao. Kuonyesha ya kwamba life si kukaa chini, you must work.
Asante sana. Asante sana. Labda nikikuuliza swali lingine, Pastor. Kwa wakati mwingine unapata uko na wakati mgumu sana kwa kufikiana na waumini katika kila nyumba, maanake kuna ile yale maombi ya nyumba kwa nyumba, unapata uko na wakati mgumu sana kufikiana pale. Je, labda huwa unafanyaje kuhakikisha kwamba umefikiana na hilo maswala?
Kwa hiyo kuwafikia, niko na wasaidizi wangu wale huwa tunasaidiana na wao ili kufika katika zile nyumba, maana ninajua hiyo maombi ya nyumba ni kitu cha maana juu unajua tunaonyesha pia upendo na tunaonyesha ya kwamba hope kwa wale watu ambaye tunaongoza, maana kazi ya kanisa ni kuleta hope na kuleta mabadiliko kwa maisha ya mwanadamu.
Asante kabisa. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba tuko hapa katika kanisa ambalo linaitwa Jesus Christ Evangelistic Ministries, ambayo tuko na Pastor Mwaura David ambaye anatuelekeza ama tunaendelea kuhojiana kuhakikisha kwamba tumejua ni yapi ambayo ni changamoto zipi ambazo anapitia. Nikiwa mie wako Kim Abraham, the short man with big voice, nitaweza kurejesha kipaza sauti hiki kwa mtangazaji mwenza Bwana Shikuku, ndiposa tukaweza kuendelea.
Asante sana Bwana Brian kwa muda huu ambao kidogo umeuchukua katika ile hali ya kutaka ama kumdadisi dadisi mtumishi wa Mungu akaweze tu kutueleza mambo ambayo bila shaka ameweza kutuelezea katika tu runinga hii yetu ya Melissa TV Kenya. Na labda Pastor Mwaura, nikikuuliza swali ni je, mahala hapa ambako uko ni nasikia kelele za wanafunzi, nasikia na unajua siku zote kwamba kanisa huwa ni msingi ambao kutoka kwa kanisa tukawa na shule. Je, nyinyi kama Jesus Evangelistic Ministries, naweza uliza swali ni kwamba mko na shule, na labda kama hamna shule, mko na mikakati gani siku zile za hapo usoni kuhakikisha kwamba mnaweka shule mahali hapa ambayo itakuja kusaidia watu katika jamii hii?
Sisi hilo mpango tuko nayo juu kwa saa hii tunakomboa. Tukinunua kiwanja kitu kama shule tutaweka ili kusaidia wale watu hawajiwezi. Juu kuna mtu ambaye, kuna watoto wengi saa hii hawasomi, kuna watoto wengi saa hii hawaendi shule. Juu saa hii kimapato kwa kila mtu saa hii iko chini, kimaisha iko chini. Kwa hivyo pia sisi tuko na hiyo mipango, tukinunua kiwanja, Mungu atusaidie, tutaweka shule ili kufikia hao watu wako chini.
Asante sana. Na kando na shule kuna familia ambazo kuna watoto ambao ni watoto yatima ama watoto ambao wamefiwa na wazazi. Je, kama kanisa huwa mna mipangilio ile ya kuwataka kuwafikia labda upande wa mavazi, chakula, wale watoto ambao wanaishi kwa orphanage families?
Sisi kama Jesus Christ Evangelism Ministry, kazi yetu ni hiyo. Kila Disemba ama wakati wote mimi Mungu ananisaidia, huwa ninatembea mimi mwenyewe kwa nyumba za watu wale hawajiwezi. Juu ukiangalia si tuna mmoja hapa ambaye ni Kamau, na wengine huwa naenda nawatembelea every December tunasaidia, maana tunajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba unaposaidia ule hajiwezi, unashika Mungu na mkono. Injili ni kushikilia watu kama hao. Juu kuna mtu kama huyo hawezi toka nyumba, hawezi enda kufanya kazi. Wakati unamshikilia, umeshikilia Mungu akiwa.
Asante sana. Bila shaka anasema kwamba wao ni wanashikilia ama wamepewa ile jukumu na Mungu kwamba wakaweze tu kushikilia haswa wale ambao hawajiwezi katika jamii. Pastor Mwaura, tunasema siku zote tunasema kwamba wakati watu wamekusanyika pamoja kunakuwa na mambo ya amani. Je, katika hili kanisa lako wakati wewe unafanya mambo ya huduma, umewahi shuhudia changamoto labda ya kukosa amani haswa katika familia tofauti tofauti ambazo zinakusanyika mahala hapa kushughulikia masuala kama hayo? Jambo la pili ni labda ukilijibu hilo kisha baadaye ukaunganisha na ile kwamba je, Ndoa katika kanisa hili, manake kanisa ndiyo hujenga ndoa. Je, uko na changamoto gani haswa kushughulikia washiriki wako, haswa wale ambao wako katika ndoa na labda wale ambao wanaingia katika ndoa?
Kitu kinaitwa ndoa ni kitu muhimu na ni kitu kiungo sana kwa kanisa. Maana hata mimi vile niko hapa, kanisa linaanza kwa nyumba langu. Kwa hivyo mahali hapa saa zingine kanisa si tunapata changamoto. Unapata hata mtu amekosana, mzee ameenda, mama ameenda. Sasa unajua ukiitwa unaenda pale ili kuunganisha hao watu. Sasa unapoongelesha unapata ya kwamba huyu alikuwa amechukua kisu, huyu alikuwa amefanya kitu fulani. Unapata wale watu wanasema hawatarudiana. Lakini kwa neema na uwezo wa Mungu na hii neno la Bwana, ninakaa chini nawaongelesha, hata kama nitatumia muda mrefu, na hakikisha hiyo ndoa imerudi. Na wakati mwingine wananiambia kuja ukunywe chai, maana ile vita ilikuwa imeondoka na ndoa imesimama. Na mimi nikiona nafurahia juu najua kanisa limesimama.
Labda unaweza tupea mfano tu na pasipo na kutaja majina ya watu, kuna kisa chote ambacho ulienda kuzishughulikia na ukaona ni kwamba kikawa ni kigumu sana, haswa katika kuunganisha familia ambayo kidogo ilikuwa ni kama inataka kusambaratika?
Nilipatana na jambo moja gumu pale Mwindi Mweusi hapo, na hiyo jambo ilikuwa gumu kwangu. Niliongea mate ikaisha, nikasimama, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi alinisaidia, lakini amani ilipatikana.
Asante sana Pastor, bila shaka unafanya kazi ambayo ni kazi iliyo mzuri sana na tunashukuru Mungu kwa hilo, manake ndoa ni hushikiliwa sana na kanisa na pasipo na kanisa hapata kuwa na ndoa. Kumbuka ni katika Melissa TV Kenya, sisi hawa kama wana Melissa TV Kenya, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba chochote ambacho kinafanyika haswa katika mitaa hii ya mabanda, kokote kule kwingine, katika tu taifa letu na nje mwa nchi, tunahakikisha kwamba wewe ambaye uko katika ama unatutizama kutoka tu sehemu mbalimbali katika dunia hii unaweza kuipata. Bila shaka kumbuka hii ni Jesus Evangelistic Ministries, kanisa ambalo linaongozwa na Pastor David Mwaura ambaye bila shaka leo hii tumemtembelea tu katika madhabahu haya yake ili kuhakikisha kwamba leo anaweza tu kuongelelea mambo tofauti tofauti ambayo yanaguza jamii hapa na pale. Pastor, tukirejelea swala la mihadarati, ukiangalia sehemu ya Mukuru ama ukiangalia sehemu ya mabanda ya hapa Nairobi, haswa tumekuwa na mambo ya mihadarati kwa wingi sana. Je, mnaweza ambia nini jamii haswa kutokana na mambo ya mihadarati kwamba ni nini ambacho nyinyi kama kanisa mnaweza labda kutoa kama mchango wenu kuhakikisha kwamba labda vijana wanajiondoa katika masuala haya ya mihadarati?
Najua kusaidia vijana kuwapa ajira, na ikifika ni hapo, uwezo inahitaji mkono mkubwa, na ule mkono mkubwa si ni wa serikali. Kwa hivyo ikifika ni hapo, sisi tunasaidia mahali tutaweza. Juu unaweza pata hata kitu kadogo, unaambia mtu ataweka biashara, unaweza saidia moja ama wawili, lakini kwa mahali pengine inahitaji mkono wa serikali. Kama vile unaona wanatoa kama kazi mtaani hii ya mto, hilisi hiyo inasaidia. Unajua hii mihadarati wale unaona wanatumia ni kuwa idols. Na unajua wakati mtu wako idols anafikiria, tunasemaga idle mind it is workshop of devil. Kwa hivyo unapata unafikiria mengi, unajipata katika hiyo mihadara. Kwa hivyo pia sisi tunafaa kukaribia hawa vijana. Unajua wakati mtu anakunywa mihadarati anabeba. Kama mimi nawakaribia, unawakaribia hawa watu na kuonyesha pia wao wanaweza kuwa watu kama wewe. Si ati unakuwa mkali kwao. Hata kama mtu anatumia pombe, si kuwa mkali kwake. Unakuwa mkarimu, unamkaribisha, kumuonyesha ya kwamba anaweza kuwa na hope. Juu hata mimi nilikuwa natumia. Kwa hivyo ile tu ya maana ni kukaribia yule mtu, kumpe hope ili ajue ya kwamba hiyo kitu akiacha si kumaanisha ya kwamba stress hazitaondoka. Juu hata sisi saa hii hatukunywi, si kila mtu ako na stress, ule akunywi, ule ameokoka, kila mtu ana stress za, lakini maisha inaendelea. Kwa hivyo unaweza acha mihadarati na maisha iendelee, unaweza acha pombe na maisha iendelee, unaweza acha sigara na maisha iendelee. Iendelee.
Pastor, kumekuwa na changamoto ambazo bila shaka nyumba zinachomeka sana katika haswa sehemu hizi. Je, kama kanisa mnaweza sema nini kuhusu hilo? Manake mahala hapa ambako tumekaa, mtazamaji, ukiangalia kilomita chache sana ama mahali pachache sana kutoka hapa utapata kwamba nyumba zilichomeka juzi tu na watu wakaungua wakapoteza uhai. Je, kama kanisa hilo huwa linawafika namna gani kwa akili yenu na huwa mnafikiria nini mkiona kitu kama hicho? Maanake ni cha huzuni na ni kitu ambacho ni kibaya sana.
Kama hiyo juu, kama sisi tumekuwa na janga la moto hapa hapa juu, watoto wawili walichomeka, na hapa nyuma bado umepita, najua umeona hakujajengwa, lakini hiyo jambo huwa linatugusa sana.
Maana kazi ya Mungu ni kuona watu wako na amani. Unajua ya kwamba pia neno linasema Saitani anatembea katika kitabu cha Petro kama simba akitafuta mtu ameze. Kwa hivyo ile tu sisi inatugusa, na ndio unaona tuko hapa ili kuhubiria kufikia watu ili wajue Mungu. Hata kama hujaokoka ni vizuri kuingia kwa nyumba la Mungu. Najua kuingia kanisa si juu umeokoka. Kuna mtu anakunywa pombe but anamuogopa na anamheshimu Mungu. Kwa hivyo hiyo jambo huwa linatugusa, na pia tunaomba katika area yetu vitu kama hiyo zisipatikane tena, kuwe na amani katika jina la Yesu.
Na upande wa kujenga nyumba za bei nafuu ambazo kidogo wengi wanaona ni kwamba itakuja kuokoa mambo haya ya kuchomeka kwa moto. Je, kama kanisa mnaunga mkono serikali kwamba ikaendelee kujenga hizi nyumba ama labda ikaweze kusimamisha?
Unajua huwezi piga serikali. Hata kwa neno la Mungu linasema ya kwamba tuheshimu wanaowaongoza katika kitabu cha Waibrania na tuwaombee. Kwa hivyo sisi si wa kupinga, sisi tunafaa kuombea serikali. Maana mtu akiwa ametoa maono, hata president, hata we upige bado ataifanya. Kwa maana si sisi tumempea, ni Mungu amempea. Maana kuwa kiongozi ni kuacha. Juu Mungu ameweka hiyo mambo kwa our president, our excellency William Ruto, ya kwamba atajenga nyumba. Kwa hivyo wakati atakapotoka kwa serikali, tutakuwa tunasema alijenga nyumba. Kwa hivyo sisi tuna support na hatuwezi piga serikali, hatuwezi piga serikali.
Asante sana. Ni Pastor David Mwaura hapo wa kanisa la Jesus Evangelistic Ministries katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga. Kumbuka hii ni Melissa TV Kenya, na ukitaka kutupata unaingia pale YouTube, unaenda subscription, unaingia pale Facebook, Twitter pamoja na X na Instagram, yote hiyo utaweza kutupata sisi kama wana Melissa TV Kenya, na chochote ambacho tutakuwa tunaweka kwenye mtandao huu bila shaka utakuwa unakutana nacho na utaweza kuwa unasoma mambo mengi sana. Na leo hii katika kanisa hili la Jesus Evangelistic Ministries tumejumuika tu na mtumishi wa Mungu ambaye ni kiongozi wa kanisa hili kuhakikisha kwamba anawadokolea tu ama anawaelezea tu kile ambacho anafanya mahali hapa na vile tu anaendeleza kanisa hili na vile mambo haya yanavyoendelea. Labda Pastor, nikikuuliza swali ni je, ulisema kwamba kuna mzee mmoja hapa ambaye bila shaka ni kidogo ama nyinyi kama kanisa labda mnafikiria nini kumuhusu? Maanake ni mtu ambaye mnaishi naye kwa ukaribu na tutapata nafasi tukamuone pia.
Huyu mzee tunafikiria, unajua pia ukitaka kumpeleka hospitali lazima kuwe na mtu wao. Sisi kama kanisa tumejaribu vile tunaweza kufikia watu wao, na ukiwapigia simu ni kama wamemkataa, hawataki mambo yake. Sasa sisi kama kanisa, mimi huwa ya kwamba ninamwangalia kama ni kukula, nambadilisha vitu kama hiyo, na hiyo ndio ile kazi tunafaa kufanya kazi ya Mungu, lakini anafaa pia aende hospitali. Juu mahali imefika, kama watu wenu wamekukataa, si ni kumaanisha ya kwamba ni Mungu na serikali. Sasa mahali imefika pia inahitaji mkono mkuu wa serikali. Juu kama watu wenu wamekukataa, ni kumaanisha sasa serikali ndio inafaa ichukue.
Bila shaka labda shida yake hatuwezi ingia ndani sana, lakini naelewa fika kwamba nyinyi mnaelewa shida yake na ndiposa mnajaribu sana kuhakikisha kwamba akaweze tu kusaidika. Je, watu wake ambao labda wanamsikiza kupitia kwenye hii runinga ya Melissa TV Kenya, unaweza waelezea nini kama wewe Pastor Mwaura wa hapa?
Mimi ile naweza waeleza, mtu akiwa uhai na akiwa anaumia, hata ako namna gani, hata kama alikosa, ni vizuri kumsamehe na kumkumbatia tena. Juu kama mimi vile unaniona hapa, sina wazazi. Mama yangu alipotea na akaenda na miguu. Hata leo akuje hivi, si ninaweza nikamkumbatia juu bado ni mzazi. Kwa hivyo huyu mzee ako uhai, ako na baraka, hata vile ako na baraka. Kwa hivyo ile iko tu kwa hii familia, wanafaa wamsamehe na wamkubali, maana ni mtoto wao, na hawezi kosa kuitwa mtoto wao.
Bila shaka dakika chache tu baada ya kumalizana na haya mahojiano ya Pastor Mwaura, tutakuwa tunaangazia mzee Kamau ambaye bila shaka anaishi nyuma tu ya kanisa hili na kidogo amekuwa mtu ambaye ni mlemavu na inasemekana kwamba familia yake kidogo ni kama hawako karibu naye, lakini kupitia kwenye runinga hii tutaweza kuangazia ili kuhakikisha kwamba labda wale watakaomtizama huko nje wakaweze kuona kwamba wanamurejesha katika ile hali yake labda ya kumpeleka hospitalini ama kuhakikisha kwamba serikali nayo ikaweze kumsaidia. Bwana Brian, ukaweze tu labda kuendelea kutoka hapo ukaweze lile swala ambalo uko nalo kwa mtumishi wa Mungu kabla hatujafunga kipindi hiki ama jamvi hili. Karibu.
Asante sana kwa kunipatia nafasi nyingine tena Bwana Shikuku. Labda Pastor, nikaweza kukuuliza swali katika hii harakati ya utumishi umeweza kuhakikisha kwamba umekutana na wale vijana ambao wanatumia mihadarati na kwa hakika na kwa ukweli kwamba wale vijana katika mitaani hapa kuna ile lugha ya mtaa ambao wanatumia. Huwa unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mmeelewana? Manake ile lugha ya mtaa wanatumia manake, masaa ingine ama wakati mwingine Unaweza pata kwamba inakupita kidogo.
Unajua hata mimi nimekaa katika hii mitaa, nimekaa katika Ruben, nimekaa Jenga, nimekaa Mathare. Kwa hivyo pia mimi naelewa hizo lugha. Kwa hivyo tunaelewana.
Asante sana kabisa. Na labda ni mbinu zipi ambazo huwa unahakikisha kwamba umeweza kufikiana na wale, maanake wale ambao wanatumia zile mihadarati, kuna wale wengine ambao hamwezi elewana, maanake zile mihadarati zinawafanya hamwezi kuelewana. Kuna yule mwingine hawezi lower his or her temper ili mkaweze kufikiana kuelewana. Unafanya aje ama ni mbinu zipi unatumia kuhakikisha kwamba umefikiana naye?
Watu kama hao kuwafikia ni kuwa uko chini, pia unateremsha, unaomba tu, unateremsha mkono. Unajua watu kama wa aina hiyo mara mingi ukiwapa kitu utamfuruta, mnaweza kukaribia. Yaani ukiwa na pesa unampa ka 50, si hiyo unamkaribia. Hiyo sasa ndio mbinu tunatumia.
Asante sana. Na wale ambao ni vijana ambao wanatutazama pale nyumbani kupitia runinga yetu ya Melissa TV Kenya, ni kuhakikisha kwamba kupitia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa David Mwaura ambaye ako hapa katika kanisa la Jesus Christ Evangelistic Ministries, ameweza kuhakikisha kwamba amewapatia tumaini na ameweza kuwakaribisha mkaweze kukaribia na Mungu, ndiposa mkaweze kupata tumaini. Maanake ameweza kusema kwamba tumaini ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hata ingawaje unapitia magumu ya aina gani, kumbuka ya kwamba Mungu ndiye tumaini. Pasta, katika hapa hiki kitongoji cha Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, kunao vijana wengi sana. Kuna ile kitu ambayo unaita kuweka semina ama ile kitu yaani kuhakikisha kwamba mmeweza kupatia mafunzo kwa vijana. Je, hapo awali mshaifanya kitu kama hiyo?
Kitu kama hiyo tuko na mipango hiyo, hatujakifanya lakini tutaendelea kufanya. Tunajua bibi ni wachanga, bado tunaendelea kujipanga ili kufikia wa vijana.
Asante sana. Labda kupitia kwa hayo mafunzo yanaweza kufanya kuvuruta ama kuvuta wengi ili wakaweze kukaribiana na Mwenyezi Mungu. Labda kuna zile changamoto labda financial issues ambazo unajua wakati unafanya mipango kama hiyo ya mafunzo, kuna ile mikakati unafaa kufanya ambayo inahusisha mambo na pesa. Je, mnakumbatia mnapitia changamoto kama hizo?
Najua kitu kinaitwa huduma ama kazi ya Mungu inahitaji pesa, na pia tunaomba kama kuna wale watu wanaweza wakatusupport. Najua kuna watu wana ile roho ya Mungu na upendo ya Mungu, wanaweza support kazi ya Mungu, tunaweza furahia ili tufikie wengi. Maana ukiwa na pesa ama ukisapotiwa utaweza kufikia watu wengi. Kwa hivyo tukipata watu ambaye wanatushika mkono kama kanisa, pia tutaweza kufikia vijana, tutaweza kufikia wasichana, tunaweza kufikia hata hawa wazee na vijana na wamama ambaye pia wanaumia kimaisha, na utaona maisha yao itabadilika.
Asante sana. Umeweza kusema ya kwamba wale ambao wanaweza jitolea kusaidia, mnaweza endelea. Sasa nikikuuliza labda pasta, labda mtu ajitokeze na awapatie shamba muweze kujenga kanisa pale, labda kuna ile mikakati ambayo mnaweza kuhakikisha kwamba umeweka kuhakikisha kwamba mmeweza kufikia mpaka wale ambao ni watoto ma orphans.
Hiyo ndiyo maono yetu na hiyo ndiyo ndoto yangu, kwa maana mimi nimekwambia kwamba sina wazazi na nimelelewa katika shida na hata nimehangaika sana. Kwa hivyo hiyo ndiyo maono yangu. Nikipata mtu atanishika mkono, pia na mimi nitashika mkono wengine waliye chini kabisa, wainuke na wapate hope kama mimi vile nimepata.
Asante sana Pastor kwa kuchukua muda wako na kuzungumza nasi. Kwa wakati huu mwingine tena narejesha kipaza sauti hivi kwa Bwana Shiku kwamba ni mtangazaji mweza, ndiposa tukaweze kuendelea. Asante sana.
Kumbuka ni katika Melissa TV Kenya na bado tunaendelea tu katika ile hali ya mhoji ama kumdadisi Pastor David Mwaura ambaye ndiye mtumishi katika kanisa hili la Jesus Evangelistic Ministries. Pastor, kuna swali ambalo mgeni anajiuliza huko nje kwamba je, nyinyi kama kanisa mko na uhusiano gani na serikali ya Mheshimiwa Samoei William Ruto?
Sisi uhusiano, unajua Kama vile nimekuambia kwa neno la Mungu linasema Ibrania ya kwamba tuheshimu wale wanatuongoza. Hatuna president wawili, president ni mmoja na lazima tumheshimu kwa maana tulimchagua kwa miaka 5. Kwa hivyo sisi na serikali, kanisa na serikali zinapelekana, tunawaheshimu pia, tunaomba ya kwamba kwa hiyo muda tulimpea ukiisha, tukiona ya kwamba tutamrudisha tumrudishe, tukiona ya kwamba tutamtoa hata yeye hana shida. Kwa hivyo sisi tunaheshimu serikali.
Kuna wakati kipindi serikali ikasema kwamba kupitia rais kwamba watajenga kanisa pale State House. Je, ama ikulu ya rais. Je, nyinyi kama kanisa mlichukulia namna gani?
Sisi kama kanisa hatuwezi piga, lakini kuna kitu moja ambaye unaweza elewa. Kwa kanisa hatuko dini moja tu ya kanisa, tuko na dini zingine ambaye ni za Waislamu, Wahindi, na hizo dini pia zinaona pia zinalalamika. Kwa hiyo jambo iko na ile tunasema taswisi, kwa maana pia wao watajirudia, pia wao watataka ijengwe. Kwa hivyo, kwa hiyo hatuwezi ongelelea sana.
Naam, kutoka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 mpaka tarehe 13 ambayo itakuwa siku ya hapo kesho, tutakuwa na tunaadhimisha bila shaka miaka 3 ya utumishi wa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kwenye mamlaka. Je, nyinyi kama kanisa mnaona serikali imefanya kazi namna gani? Manake siku zote serikali hutegemea sana kanisa ikaweze kuwapatia mwelekeo, maombi, kuwakosoa. Je, mnaweza sema nini kuhusu hii miaka 3 ambayo serikali yake William Samoei Ruto imekuwa mamlakani?
Sisi kama kanisa, hata kama ya kwamba kiuchumi iko chini, tunajua hakuja kosa kazi zile ambaye amefanya. Hata kama uchumi iko chini, hata kama kuna kule hajaweza kufanya, ukiabatia kama Kenya imekuwa na changamoto nyingi akiwa kwa mamlakani. Kwa hivyo ukiangalia kama saa hii kuna zile kazi amefanya. Unajua hata wakati Uhuru alikuwa kwa kiti alijenga barabara tu kusiona. Saa hii sasa tunatamani hizo barabara. Kwa hivyo pia hata yeye huyu William Ruto pia amefanya kazi. Kuna zile zinaonekana kama hizo nyumba, kuna barabara amejenga, kuna mambo ambayo amefanya.
Bila shaka kuna jambo la ama jambo la maandamano ambayo bila shaka imekuwa makali sana katika taifa hili letu la Kenya, manake umeona vijana wengi sana walipoteza uhai, watu wengi sana walikufa. Je, kama kanisa mmechukua mwelekeo gani haswa kuhakikisha kwamba maandamano haya yanazimwa? Labda manake ukiona sahii kuna ile tume ambayo inaongozwa naye bwana Mutua Kamau ambaye bwana huyu Faith Odhiambo ambaye ni LSK president pamoja na yule ambaye ni kiongozi tu wa ama wakili mmoja tu ambaye bila shaka wanaongoza tume hiyo kuhakikisha kwamba licha ya kuwa koti ni kama kidogo ni kama inataka kutaka kupinga, lakini wangependa kwamba tukawe na yale maelewano, wale ambao walipoteza uhai, wale waliumia wakaweze tu kupewa haki yao ama wakaweze tu kutendewa haki. Je, kama kanisa, na unajua kanisa ni kiungo muhimu sana haswa katika mambo kama haya, manake kutakuwa na mwakilishi wa kanisa ambaye atakuwa katika tume hiyo, maandamano mpaka tume hii kukuja kutengenezwa mpaka vile mahali tunaelekea. Kama kanisa mnaweza sema nini kuhusu haya mambo ambayo yamefanyika, na je, mnaunga mkono kwamba watu wakaweze familia zao wale waliweza kuumia wakaweze kupewa haki yao ili wakaweze kuendelea maisha yao, ama mnasema namna gani?
Sisi kama kanisa tumesema mara ingine hatuwezi piga serikali juu ukitaka kuponya kidonda mpaka uiangalie shida yake, uweze kuiangalia vile iko ili ukitibu upone. Ukiangalia vitu kama hiyo Kenya ilifanyika, haijawahi fanyika tena, na ilifanyika kwa maana maisha ni duni, uchumi ni mbaya. Kwa hivyo sasa ile tunaweza fanya ni kusema our president aweze kusikiliza hawa wananchi na kuangalia kama vile tunaona saa hii anaangalia baada ya kazi mtaani, hizo kazi ambaye za huku chini hawa vijana. Mimi ninajua ya kwamba kama hiyo kulipwa tunaunga mkono ili kufariji hiyo familia, maana kuna mtu anaumia na akifarijiwa si pia atatulia. Juu kama mtu ameenda ameenda, hatuwezi furahia mtu akufe, lakini kama jambo lilifanyika, ni mambo mingi imefanyika duniani ama hata kwa hii Kenya, na hiyo mambo imefanyika itarudia. Ile tu tutasema ya kwamba ni vizuri kufariji hizo familia, pia hata hizo familia ziwe na amani.
Na bila shaka Pastor, kuna dukuduku kwamba huenda serikali ikaweza kutoa ile swala tu la kusema kwamba miaka ikaweza enda miaka 7 kutoka miaka 5 ya uongozi wale ambao wako uongozini, na najua swala hili bila shaka litakufikia hapa madhabahuni, nyinyi kama kanisa mkaweze kuliongelelea ili mkaweze tu kutoa maoni yenu kuhusu hayo. Je, hata kabla swala hilo halijaletwa katika umma, nyinyi kama kanisa mmelipata vipi ama limewafikia vipi wakati mmelisikia kwamba kuna mpangilio kwamba serikali wakaweze kubadilisha katiba ili Wakenya wakaweze kuenda ni miaka 7 bali sio miaka 5 kama kawaida?
Sisi kama kanisa hatuwezi unga jambo hiyo mkono juu kama saa hii unaona watu wanasema na miaka 2 ya kuendi mzuri.
Sisi tunasema ya kwamba mtu aende miaka 5 ile iko kwa kati, akipitisha hiyo aongee tena achaguliwe aende ingine 5, mwingine akuje. Kwa hivyo hiyo hatuwezi unga mkono juu utaongeza uchungu kwa watu na utaleta mambo zingine ambaye hatutaelewa vile itatokelezea. Kwa hivyo sio mambo ya miaka 7 hatuwezi unga mkono. Sisi tunaunga mkono ile ilikuwa na kazi iendelee, mtu akimaliza mwingine anakuja.
Bila shaka siku zote wanasema kwamba sauti ya kanisa ni sauti ya Mungu, na umemsikiza yule ambaye ni kiongozi wa kanisa hili ambaye ni Pastor David Mwaura akisema kwamba huenda kanisa wakaweza kupinga swala hilo, licha ya kuwa hatujajua kama swala hilo litafika mwisho likaweze kuletwa tu katika umma kujadilia, lakini ile sauti ambayo inatoka ni kwamba kidogo kuna dukuduku kwamba kanisa watapinga, wananchi huenda wakapinga. Sasa hatuwezi elewa kile ambacho serikali itapanga hapo baadaye, maanake sisi letu kama wana Melissa TV ni jio letu tu kuangalia na kuhakikisha kwamba chochote ambacho kitakuwa kinatokelezea basi tutakuwa tunahakikisha kwamba kinakufikia. Pastor, labda nikimalizia tu nikikupatia muda wa dakika kama kwa mfano dakika 4 ama dakika 5, ukaweze tu kuchukua ama kuchukua nafasi hii kuelezea tu jamii, kuelezea washiriki wako ambao wanakuwa katika kanisa hili pamoja na serikali kiujumla pamoja na ulimwengu tu kiujumla, kwamba ukaweze tu kuambia jambo ambalo wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye uko karibu na madhabahu haya ya Mungu ukaweze tu kuwaelezea kitu. Nimekupatia muda huo ili ukaweze tu kuongelesha ama kuongelesha jamii kuhusu masuala mbalimbali ambayo unaona yanaweza ikafaa sana haswa kwenye jamii pamoja na serikali kiujumla.
Sasa mimi ile tunaelezea ya kwamba sisi ni watu ambaye tunapea watu hope na neno la Mungu. Tunapea watu hope na neno la Mungu. Kama vile maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 23, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unajua kama nchi tukiweka Mungu mbele, kama rais, kama wale viongozi tunaongoza, tukiweka Mungu mbele, ninajua ya kwamba hakuna kitu itatupungukia. Watu hupungukiwa kwa kukataa Mungu, lakini tukikubali Mungu hatutapungukiwa. Nasema ya kwamba wewe unanitazama Melissa TV, ukikubali Mungu hautapungukiwa. Saa hii kuna watu wengi wamepungukiwa, hawana ajira. Kuna watu wamepungukiwa ya kwamba biashara zimeenda chini, lakini ile tu mimi ningewape hope ni kuweka Mungu mbele. Ukiwa na Mungu huwezi pungukiwa. Pesa inaweza ikaisha. Ninajua uchumi unaweza ukaharibika hata wa nchi yetu. Ninajua ya kwamba hata kazi zinaweza katika kampuni zikafungwa, lakini tukimuweka Mungu mbele kama nchi hatutapungukiwa. Tukimuweka Mungu mbele kama sisi watoto wa Mungu hatutapungukiwa. Dawa ya nchi, dawa ya maisha yetu ni kumuweka Mungu mbele. Ukiangalia hata kwa Biblia kuna siku ya kwamba nchi ambaye wakati wa Farao kulikuwa na njaa ya miaka 7. Kulikuwa ya kwamba na hiyo njaa, lakini wao walikuwa wamejipanga kiuchumi, kichakula, na hiyo njaa haikuangamiza. Pia hata sisi kama nchi tukijipanga, hata yale mambo ambayo inaweza kuja haitatuweza, na kujipanga ni kuweka Mungu mbele. Ukiangalia Farao alimkumbatia Yusufu, akamsaidia na akaweza kutengeneza nchi. Ndio tunasema kama rais akikumbatia watumishi wa Mungu, akikumbatia mambo ya Mungu, pia nchi itanyoroka, pia nchi itakuwa mzuri. Pia hata hawa wanabiashara ambaye tunafanya biashara, unasema utafunga. Kufunga si solution. Weka Mungu mbele. Ukiweka Mungu mbele, pia hiyo biashara utatengeneza. Wewe ambaye hauna kazi, umefika mwisho, unasema ya kwamba utajiangamiza. Kukufa, kujiangamiza si solution. Jaribu utafute jambo lile utafanya ambaye litaleta chakula kwa meza yako, ambaye litaleta hope. Unajua wakati mtu mpia wakati anakaa idles, huwa inachangia sana kufikiria mambo mabaya. Ni vizuri kutafuta jambo lile utalifanya. Unaweza hata uchukue 500 uende ununue tu vitu na utembeze na watu watanunua, na hiyo ni kuleta hope katika maisha. Ni vizuri tujue ya kwamba pasipo mkono wa Mungu duniani hakuna kitu sisi tunaweza tukafanya. Hata hapa sisi tumefika ni Mungu. Ile tu tunasema ya kwamba Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwasaidia, muweke Mungu mbele, azidi kuwasaidia wanabiashara. Pia ile ingine nasema ya kwamba azidi tu kusaidia Melissa TV iweze kuendelea na iweze kufikia wengine. Mungu awabariki na wainue.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kumbuka ni kutokana na mahojiano haya ambayo tumekuwa nayo na Pastor David Mwaura, ambayo mambo mengi tu ambayo tumezungumzia, sio kielimu, sio kiujumla serikali, pamoja tu masuala mbalimbali ambayo yanaguza jamii katika mitaa hii yetu ya mabanda, mitaa ya Mukuru kwa Njenga, ama ukipenda hapa mitaa ya Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Yaba, Mukuru kwa Njenga na Embakasi Kusini ama Embakasi South kiujumla tu ukipenda. Kumbuka tumekuwa sisi watangazaji wako ambao tumekuletea masuala haya ambako nimekuwa naye mtangazaji mwenza ambaye ni Brian Okemwa, tukiwa tu na Pastor David Mwaura ambaye ndiye mgeni wetu katika studio hizi zetu za Melissa TV Kenya. Nami mwenyewe naitwa Fanuel Shikuku, ni mpiga picha wetu ambaye ni Bwana Jeff ama ukipenda Bwana Geoffrey Wafula. Tunasema tu ni asante kwa kutufuatilia. Endelea tu kutazama runinga yetu ya Melissa TV Kenya pale YouTube. Ukienda YouTube una subscribe Melissa TV Kenya, ukienda kwenye Facebook @MelissaTVKenya, Ukienda kwenye Instagram, Twitter pamoja na X, zote hizo utakuwa unapata platform zetu ambazo bila shaka chochote ambacho utakuwa tunakiweka mahali hapo utakuwa unakipata. Na kumbuka kwamba wale wote ambao wangelipenda tu wakafanyiwe labda maswala mbalimbali, kuna namba yetu ya WhatsApp ambayo iko hapo kwenye Melissa TV Kenya. Bila shaka unaipata hapo kwenye Melissa TV Kenya, na utakuwa tu unatumia namba hiyo labda kutufikia. Unaweza tuma ujumbe mfupi kupitia namba hiyo kutufikia. Unaweza tumia njia nyingi sana ambayo unaweza tuma ujumbe kwenye pale YouTube, pale kwenye Facebook, pale penye Twitter, kwenye Instagram, kwenye X pale kutufikia. Na ujumbe huo bila shaka utaweza kutufikia, na sisi kama wana Melissa TV Kenya tunasema kwamba anything that you request, we are there to ensure that you are given the service, and anything that you request, we are there to ensure that it is delivered to you. Kumbuka wakati unataka kuhudumiwa, furaha yetu ama haki yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba huduma hiyo tumeweza kukupatia. Naitwa Fanuel Shikuku, nimekuwa na Brian Okemwa tukiwa na mgeni wetu ambaye ni Bwana David Mwaura. Mpiga picha wangu anaitwa Bwana Geoffrey Wafula ama ukipenda Bwana Juma Wafula Jeff. Muwe na siku njema, mkaendelee kutizama Melissa TV Kenya. Tunawapenda sana, tunasema asante sana, shabash.